Maisha yangu yana wewe Mungu.
Wapenzi watazamaji wetu wa FPCT Kongowe Television au media yetu ambayo iko hapa Kongowe, tunapenda sana kuwakaribisha katika tukio hili la kusherekea Pasaka, kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo leo katika kanisa letu la FPCT Kongowe tumeweza kushiriki kwa pamoja kama viongozi au mchungaji wetu kiongozi Nehemia David Balanzila ameamua kushiriki au kula pamoja na viongozi wake wa FPCT Kongowe ili kama kujenga umoja na ushirikiano na viongozi wake.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenyekiti asifiwe.
Ni tukio la pekee yake na la tofauti sana kwa viongozi au kwa kiongozi kama mchungaji kushiriki katika tukio hili la kula Pasaka pamoja na viongozi wake.
Sawa, tumesikia Jumapili iliyopita kwamba leo mchungaji anakula chakula na viongozi wake. Kwa hiyo majira yawe
Basi nakukaribisha ndani ili twende tukaangalie nini ambacho kinaendelea humo ndani na tuyaone matukio yote kwa pamoja.
yamekuwa. Kwa hiyo naomba tutulie tafakari zetu. Kwa hiyo niombe mwenyekiti aombee chakula.
Basi karibu tuungane pamoja.
Toa utaratibu. Baada ya kuombea chakula tutoa utaratibu.
Basi tumeweza kukutana na baadhi ya viongozi ambao watashiriki pamoja na katika tukio hili la kula Pasaka pamoja na mchungaji wa kanisa hili la FPCT Kongowe.
Sawa sawa. Basi kulingana na sahani zetu ziko chache ofisini kule. Kwa hiyo tungeomba watoto wangechangia sahani moja.
Basi na kukaribisha ili tujaribu kumuhoji ndugu yetu na atajitambulisha yeye ni nani na anajisikiaje kula Pasaka pamoja na mchungaji.
Tumeelewana eh? Wangechangia sahani moja watoto wawili au watatu. Chakula cha kutosha, afu wanakula wanashika. Kwa hiyo tunatokea mlango huu tunanawa,
Karibu sana. Ase bwana, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Richard Bernard Tiala.
tunachukua chakula, tunapitia kule, tunafika unakaa.
Anaitwa Richard Bernard Tiala.
Tunaelewana? Sasa familia haitakiwi mkaekae mbali mbali sana.
Unajisikiaje kwa siku hii ya leo ya Pasaka ambapo umeweza kushiriki kama viongozi kula Pasaka pamoja na mchungaji?
Kwa mfano kama pale mama Moza amekaa na familia yake. Mnaona mama Moza alivyokaa?
Kwanza niseme tumtangulize Mungu kwa kutufikisha salama katika Pasaka hii ya mwaka 2021, lakini vile vile nimshukuru mchungaji wa kanisa la FPCT Kongowe, kwani ni jambo zuri kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliandaa karamu ya mwisho ya kula pamoja na wanafunzi wake.
Amependeza kweli. Safi sana. Kwa hiyo chakula kimeombewa. Kwa hiyo niombe sasa mzee wetu pale akisikie basi aongoze tangazo la kuja kula. Kwa hiyo utakuwa tunafuata tu taratibu. Sasa
Kwa hiyo na sisi tukiwa kama viongozi wa kanisa hili tunasikia faraja kubwa kushiriki chakula cha pamoja pamoja na mchungaji wetu, kwani ni jambo zuri. Ni sehemu chache sana wanaweza kukumbuka kitu kama hiki.
Yesu asifiwe. Jamani.
Kwa hiyo kwa sisi tuna furaha sana kwa sababu sisi viongozi pamoja na familia zetu tunashiriki chakula cha pamoja na mchungaji.
Kwa hiyo meza kuu yenyewe itakaa hapo hapo. Sina shangaa na wachungaji
Ni jambo zuri sana na sisi kwa kweli limetubariki kabisa.
na mchungaji na mzee wa kanisa, mbona viti viko wazi
Amina, amina, amina. Basi nadhani mmeweza kumsikia kwa yale machache ambayo ameongea kwamba anajisikia furaha au faraja kwa kula Pasaka pamoja na mchungaji wake.
Meza zenu zipo. Kwa hiyo itakuwa vizuri wakawa wanaona. Jamani, au mlikuwa punge
Basi nadhani tunaweza tukaingia ndani kwa ajili ya kuangalia nini kinaendelea na tujaribu kuangalia matukio yoyote yanayoendelea humo ndani ili tushiriki kwa pamoja katika tukio hili.
naomba wanaonawisha haraka haraka, muda umeenda, watu tayari pamoja kama wangekuwepo hapa
Karibuni sana.
Asante sana.
wanaonawisha.
Angalia nini ambacho kinaendelea, na hawa ni baadhi ya viongozi pamoja na familia zao ambao leo wameweza kushiriki au kula Pasaka pamoja na mchungaji wa kanisa la FPCT Kongowe.
Mimi naitwa Ruth Nehemia, kwa mahali hapa Kongowe, lakini leo tuna hafla kidogo kwa ajili ya Pasaka. Tuko mahali hapa na viongozi mbalimbali, lakini pia tuko na watoto wetu wadogo, ndio tuko mahali hapa kwa ajili ya sherehe kwa pamoja, ndio maana tuko mahali hapa.
Jamani, watu mbona hampiti? Mketegemeo. Mketegemeo mama nani, mbona hampiti?
Asante, asante, asante. Wetu wa FPCT Kongowe Television, na hapa ni baadhi ya viongozi ambao wanashiriki tukio hili la kula Pasaka pamoja na mchungaji wa FPCT Kongowe. Na hapa nina mtumishi wa Mungu ambaye atajitambulisha jina lake ni nani na anajisikiaje kwa tukio hili ambalo linaendelea la kula Pasaka pamoja na viongozi wenzake na pamoja na mchungaji. Karibu sana.
Asante.
Bwana unaitwa nani?
Naitwa Luka kwa Yesu.
Luka kwa Yesu, unajisikiaje na au una furaha gani kwa tukio hili ambalo leo umeweza kula Pasaka pamoja na viongozi wenzako pamoja na mchungaji? Wewe unajisikiaje wewe kama wewe?
Sasa kama mimi hapa najisikia furaha sana kwa sababu kwanza hii inatuonyesha kwamba Yesu alipokufa akafufuka ni kwa ajili yetu sisi. Alafu pia kwa viongozi pamoja na mchungaji. Mchungaji nampa big up sana kwa sababu anaendeleza umoja, ushirikiano na upendo wa kula pamoja.
Kwa hiyo hii hapa ni sura ambayo inatuonyesha kwamba tudumu katika upendo wa Kristo. Nashukuru sana kwa sababu hata viongozi wenzangu wamefurahia sana hii hafla. Kwa hiyo tunaomba hata wale watazamaji waige mfano huu wa mchungaji wetu, au kula pamoja, wawe wamoja, wawe na upendo kama huu. Asante sana.
Yangu naitwa Enos Simon Madebe, ni mzee wa kanisa katika kanisa hili la FPCT Kongowe. Nikirudi kwenye swali lako, kwanza nimshukuru Mungu na nimshukuru mchungaji wetu kama mbeba maono wa kanisa hili kwa maono haya mazuri aliyoyaona ya kula chakula cha pamoja au kula Pasaka pamoja na viongozi wa kanisa hili. Kwa kweli nimshukuru na nimpongeze sana kwamba ni maono mazuri. Tukio hili linajenga umoja, linajenga ushirika baina ya viongozi na viongozi. Kwa kwangu mimi nimefurahi, najisikia vizuri pia kushiriki chakula cha pamoja na viongozi wote au kushiriki Pasaka pamoja na viongozi wote wa kanisa hili. Kwa kwangu mimi najisikia vizuri sana, nimefurahi sana na nampongeza mchungaji.
Unaweza kutueleza ni kwa nini uliamua kula Pasaka pamoja na viongozi wako?
Nashukuru sana kwa ajili ya swali hili, lakini nimetoa wapi haya maono au haya mawazo? Kwa kweli sijatoa mahali popote, isipokuwa tu nilisikia tu Mungu akizungumza na mimi kwa habari tu ya kuwahudumia watu wengine. Ninaelewa kwamba Biblia imesema kwamba tusichoke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati tusipozimia mioyo. Na katika kutenda mema, mema yamegawanyika katika aina mbalimbali. Lakini pamoja kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, tunategemea sana kuwahubiri watu na kuwafundisha mambo ya rohoni, watu wamjue Mungu, lakini pia wakati mwingine tuna wajibu pia kama viongozi, kama watumishi, kwa mfano katika kuonyesha upendo kwa vitendo. Kwa hiyo hili nilisikia tu kutoka kwa Mungu kama Roho Mtakatifu akaniambia ni vizuri basi katika Pasaka ya mwaka huu usile wewe na familia yako nyumbani tu, lakini ule pamoja na Wakristo na wapendwa na kama watu wa Mungu kwa pamoja kama hivi. Nikaona siwezi kula nyumbani Pasaka na kama ningekuwa na uwezo huo, lakini kaona kwa kweli nichukue hatua na mafundisho ya Yesu kwamba yeye alionyesha mfano na sisi tuna wajibu wa kufuata maelekezo yake. Tuliona alikula na wanafunzi wake na wakala pamoja katika chakula tu. Na sisi na mimi kaona vema kwamba basi nile pamoja na viongozi wangu, washirika ambao kwa kweli Mungu amenipa hapa, si kuwahubiri tu, lakini tule pamoja kama hivi, chakula cha kawaida cha kimwili kabisa, na inapendeza sana. Asante.
Asante, asante. Nadhani kwa anachosema kwamba siku zote kanisani watu wanasema njooni mle chakula ambalo ni neno la Mungu, lakini yeye pia ameweza kufanya kitu cha ziada zaidi kwamba anawalisha neno pia na chakula cha mwilini cha tumbo ambacho watu wanaweza kala na wakashiba na wakajisikia furaha na amani tele, tena hasa hasa kwenye tukio hili la Pasaka, kukumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nadhani nashukuru sana mchungaji kwa haya machache ambayo umeongea. Tutaendelea kukujuza na tutaendelea kukujuza zaidi kwa matukio mengine yatakayokuwa yanaendelea pamoja katika televisheni yetu ya FPCT Kongowe.
Najisikia furaha sana.
Unajisikia furaha Wewe kama kiongozi inakufundisha nini au inakupa direction gani kama kiongozi wa vijana?
sana. Ni kuona umuhimu kwamba kwa wale ambao unawaongoza unahitaji kufanya kitu na kuweka pamoja, hata ikitokea mfano kama leo ni Pasaka, unaweka pamoja wale ambao unaowaongoza, mnakula pamoja Pasaka kama tunavyoendelea kuiga mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba aliwaita wanafunzi wake akafanya Pasaka pamoja nao. Kwa hiyo kama kiongozi pia inanipa na inanifundisha kwamba ninaowaongoza pia nikifanya tukio kama hili linaweza kuwajenga na likatuweka pamoja kama Yesu alivyoweka pamoja wanafunzi wake kwa kula Pasaka pamoja nao.
Huyu ni Mwasibu. Mwasibu, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Unajisikia furaha? Yeye anasema anajisikia furaha, na huyu nadhani Mwasibu huwa hana maneno mengi. Zaidi yeye ni kutunza fedha, nadhani mfuko wake atautumisha kwa ajili ya kuandaa tukio pamoja na vijana wenzake, si ndio? Asante, asante.